Naona na wanaume wanaopoteza bikra wanazidi kuongezeka. Sasa hivi tukisema hapa tuanze kukagua wanaume kama wana bikra, wengi hawana. Washaanza kupungua, bikra za wanaume na zenyewe zishaanza kuwa adimu. Watu wananenguliana. Hivi mnapata wapi nguvu? Unamnengulia mwanaume mwenzio. Una paka hivi kwanza, yani mpaka yani hivi mpaka kweli kweli, hebu tujadili kusema za ukweli. Mwanaume mwenzako unapata hamu mpaka sio tu sasa tunasema tu ukweli, sio tunatukana. Unapata hamu mpaka unasimamisha mwanaume mwenzako kweli? Mwanaume mwenzio hizo, hayo ni mapepo. Hayo ni mapepo haki ya kweli, mimi nakwambia. Hiyo sio hali ya kawaida. Kwa hiyo ukimwona mwanaume mwenzio yuko na makalio unamtamani au vipi? Ndio tumefikia huko. Sasa nyie ambao mnajipodoa podoa nyie mtakoma. Ambao mnashindana uzuri na wanawake. Unakuta mwanaume anamsema mwanaume mwenzake eti mwanangu una sura mbaya. Mwanaume mwenzio ana sura mbaya, wewe kunaingulia wewe. Oya, wewe mwanaume ambaye unajielewa, unajitunza, jiheshimu, acha tamaa za ajabu. Acha ujinga, jitunze. Na nyeto inapeleka kwenye ushoga. Unapojichua huku mbele, kuna mshipa umeunganika na hiyo nani, sehemu ya siri hii huku ya mbele. Huo mshipa unaenda kwenye haja kubwa, unapojichua kila siku huo mshipa unatikisika. Utaanza kujikuna, hatimaye utatafuta wa kukukuna sasa. Nyeto inapeleka kwenye ushoga. Na wasalimia wanaume wote na wapa salamu. Na kama wapo hapa waniitikie. Kama ushafumuliwa pita. Naongea na wanaume ambao wanajitunza. Wewe mwanaume kama ushafumuliwa, wanaume ambao mnajitunza inakuwaje wazee wa kazi? Wanaume ambao hamjafumuliwa inakuwaje? Unyama au ushanenguliwa? Yaani hata sasa hivi mwanaume kwa siku hizi usipojitunza, wauni wanakunengulia. Ukikaa kizembe watu wanakushambulia. Utajishtukia bikira ya kiume huna. Ushamalizwa. Tunawasema wanawake kila siku, wewe mnatolewa bikira kabla ya kuolewa, watu wanakamba hela. Kudadadeki. Jitu linaweka milioni, mwanamke tuone, mwanamke mpaka akwepe hiyo milioni ni kipengele. Sasa watu wamezifumua bikira za wanawake zimeisha, sasa hivi wanatafuta za kiume. Kaa kizembe kudadadeki, wauni wakunengulie. Na wewe wakikukambia milioni 2 mwanaume, pap, jitu likaweka milioni mezani, utakwepa? Utakwepa au utanenguliwa? Yaani sasa hivi ukiona mwanaume hachakaliki na wanawake, hashughuliki na wanawake, chunguza sana huyo mwanaume. Na umri wa kuoa umefika, lakini yuko busy na mambo mengine sio wanawake. Chunguza huyo. Alafu unamwona mambo ya kike kike, chunguza huyo mwanaume. Na ukiona mwanamke umri wa kuolewa umefika, lakini hana kabisa mambo ya kutaka ndoa wala mahusiano, chunguza. Huenda ameoa mwanamke mwenzake au anatumia ile mipira ya wazungu ile ambayo imetengenezwa kama mabomba ya sehemu za siri za wanaume. Huenda ndo anaitumia hiyo, anajichomeka chomeka huko. Ukiona mwanaume na yeye umri wa kufika wa kuoa umefika, hachakaliki, huenda ni mke wa mtu, mke wife material wa mtu. Kwanza ukiona sasa hivi wanaume wako wawili afu ni marafiki sana, hawana biashara wala kazi yoyote, washtukie hao, kuna kitu wanafanya. Au wanawake wawili ni marafiki sana, hawana kazi wala biashara, kuna kitu wanafanya.